Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia how to know your simping. Sawa? So kama hujawatch your episode, go back and watch that previous episode on hii episode ya leo. And before that, kumbuka kusubscribe as always. Also kumbuka kuniachia ka like anytime una like video yenye nimefanya. And so the episode of today naenda kukuambia how to build your character as a man. Sawa? So these are the ways you can build your character as a man. So join me on this episode and let's go. One of the ways you can build your character as a man ni kufika point enye una realize by the way ni priority, unaona? And you should make yourself a priority. Lazima every day unakaa chini unajiuliza, what do you want for yourself? Unaona? Ni kitu gani nataka kuachieve? Nini unataka for yourself first? Unaona? So if you're in a dating ama relationship situation, haifai kukua ati sasa the minute umeingia kwa hiyo relationship, sasa wewe umejieka at the back, dem ni ye priority. Kila kitu unafikiriaga tu ni dem. Kila kitu mara ni gifts unafikiria tu ni dem utabuyia. Unaona? Hata wewe kaanga chini by the way unakaa hivi unasema, hey, by the way I need a new watch. Na unaenda unapata that new watch, you need probably a new shoe. Unaenda unabuy hiyo shoe, sawa? So always make yourself the priority. The other way also you can build your character as a man ni kufika point una realize goal yako ni gani. Unaona? Kwa hii life yote goal yako ni gani, ni unajaribu kuachieve. Unaona? As much as people around you hawaioni ama probably hawaonangi your potential in you, wewe unajua potential yako, unaona? Una understand. So we goal yako kama mwanaume ni gani? Unaona? As an individual, wewe unafikiria nini unataka kuachieve? Unaona? Probably we ni ule msee mwenye unafikiria in the next sijui how many years unataka kujipata unaishi majuu. Hiyo ndo goal yako, unaona? Probably we ni msee family man, unataka ku end up na familia, unataka kuoa, unataka kufanya church wedding, hiyo ndo goal yako. Probably for you we ni businessman, kuna venye unakuwaga entrepreneur hapa kule, so kuna venye unakaanga hivi chini unaona by the way ikifika time fulani nataka kuwa nimefikisha goal fulani ya ku start business yangu na ikuwe ina run fit nini nini. So always know your goal, sawa? Anytime unajua goal yako, it means you already have a direction for your life. But ile time unakaa ama unaishi tu maisha yako kama hauna goal ya kwenye unaenda, it means hauna direction. So hata hiyo motivation ya kuamka kesho asubuhi ufanye kitu fulani hautakuwa nayo because hauna hiyo motivation, because hauna hiyo direction na hauna hiyo goal, hauna hiyo end goal at mind ni unataka kuachieve, unaona? The other thing also unaweza fanya to build your character ni kujiaccept kama mwanaume, unaona? Jiaccept hata kama uko, kila mtu ana going through different seasons, unaona? Kuna ile season ya life yako probably utajipata kuna venye hauna kado, una get probably hiyo time ndo uko chuo, hiyo time ndo unajaribu kuhustle hustle, probably ndo umemaliza, umegraduate, haujapata hiyo do fulani, unaona? Hii pressure ya madem kukuja kwa life yako kwanza kukwambia, oh, kwani unanga kakitu, oh, kwani huwezi nipeleka wapi na wapi. Usiwahi fall under temptation ya kusema ati oh, sasa nitakopa do ndio ni impress dem, ama nitafanya kitu fulani ndio nikae nikaa niko na do, unaona? Trust me, accept yourself. Anza na kuaccept yourself, unaona? Find yourself first. So kaa chali usiwahi fall under hiyo pressure ya madem anakuambia, oh, kwani unispendiangi, kwani you can't spend on me, hata hatuwezi enda sijui nini nini. We hizo pressure manzi, hebu ziweke kando, because at the end of the day you have to accept penye uko kama mwanaume, unaona? Lazima uaccept hii point yenye niko probably sina do fulani, unaona? So every little money I have lazima ni save ama lazima niitumie in a good way, si kuanza kupeleka watu date huku na huku, unaona? So until ufike point yenye probably uko na ile loose change zile za unaweza tumia thao na isikuume. Kama hujafika hiyo point, usikimbie ati kufurahisha dem ama kufurahisha watu, kuwaonesha venye unaweza wabuyia, unaona? So hiyo mentality sijui ilitokanga wapi, but usiwahi itikia iku affect wewe kama mwanaume. Lazima ufike point. Wacha nikwambie, most people wenye unaona machali wengi, most people wenye unaona wamefika place ni juu at one point of their life walijiaccept wakasema, wa okay, hadi hapa life haiendi fiti, unaona? Ni nini naweza fanya differently? Inaanzanga ile time unaanzanga ku approach life differently, ni ile time umefika place umeanza ku accept life venye iko, unaona? Una accept, unasema by the way, hii stage yenye niko kuna venye vitu haziko fiti, unaona? What can I do ku work towards ku make life yangu ikuwe fiti, unaona? Always make yourself the priority. Kitu ingine unaweza fanya kubuild character yako as a man ni kufika point unajievaluate wewe mwenyewe, unajua okay, sawa, nilianza kitu fulani, nimeanza project fulani, probably ulianza kufanya kitu fulani huku unafanya hii kitu inanipelekaje hadi saa hii, unaona? 3 months later hii kitu inakupelekaje, unaona? Inaenda fiti ama inaenda vibaya, inaanza kufungua milango ama ifungui, unaona? So that usiwahi jipata unafanya kitu for so long na haina matokeo, yet tunaendelea kujipush tu hapo. Lazima kukuwe na zile indicators za hey, kitu ina succeed, hey, kitu ina make nini, ina make, yani kuna venye unasonga mbele, unaona?
So always usiwahi kuwa afraid, na hii kitu inakujanga out of fear. Hatutaki kuchange because hutaki kuadmit that hii kitu haiwork, unaona? Mi nilifika point yenye nilifanya kitu yenye sikuwa idhani naweza fanya, and ilikuwa ni kufunga ofisi fulani tulikuwa tumeanzia, unaona, ya business fulani tulikuwa tuna run. And inafika hiyo point una realize, by the way, your worst fear has come to, you know, has come true, that ama has come to reality that manze lazima ufunge hiyo office. Kwa nini? Because business haisustain hiyo office, unaona? So why are you opening this office, unaona? Utafika place kwa life yako we kama mwanaume uta have to make very hard decisions, unaona? Na at the time itakaa kitu very disappointing, utafeel manze uko down, utafeel fast frustrated. So ukailearn kufika place kama mwanaume unaji self evaluate kila time, haufanyi vitu blindly. Unaona hii kitu by the way inanipeleka poa ama inipeleki, unaona? And that's the minute unapata freedom yako kama mwanaume, the minute you learn to self evaluate your life every point and every turn of your life, unajua. The other thing you can do to build your character as a man, mi naweza kuambia honestly, and this I'm saying as somebody who is 6 years sober, imagine kama unaweza avoid madre, achana nazo. Kama unaweza avoid kukunywa, achana nazo. Kama unaweza avoid hizi vitu zote, oh sijui weed, oh sijui tei, oh sijui ni nini, achana nazo. Because at the end of the day, venye nafikiria sahi ama venye nafanya vitu zangu sahi, I'm very sure kama ningekuwa msee wa tei sahi, umesikia nimekuwa sober 6 years, kama ningekuwa the same person sahi, probably singekuwa na take life na steps zake venye nazichukulia sahi, unaona? Sahi niko more patient. Hebu imagine uko in a point uko probably frustrated na life to some extent, and then ndo wewe uko hapo una tei. Unajua tei hautaikosa msee anaweza taka kukubuyia, ama hautaikosa tu beshte mwenye ako like, "Eh, niko na mzinga, come tukunywe," unaona? So ukaijifikisha point enye umeingia ndo wewe umeanza kutei, ndo umeanza kutumia madre, hata ile time uko frustrated utakuwa utaenda even down and down and down. But ukiwa sober unakaga hivi unasema, "Okay, nini inani frustrate?" Unaona, ni hii kitu, naweza change aje hii kitu? Unafika point una accept, by the way, si kila kitu utaweza kuchange, unaona? Si kila kitu kwa life yako itakuhappenia utaweza kuchange, si kila kitu utaweza kuavoid, unaona? Si kila mistakes zingine unaweza undo, but kuna mistake ingine ita happen, probably you didn't even see it coming, but una realize by the way, at the end hii kitu ime happen, unaona? So one thing naweza kuambia ni kama unaweza avoid stories za tei, stories za weed, avoid. Acha nikwambie the fastest thing that happened ile time nilidecide naenda sober, nililose madem. Because sasa hiyo time back then ilikuanga, manze ukiwa na mzinga, ukiwa na tei, manze wewe form huwezi kosa. Ni zile enzi za niko na mzinga kam na madem, unaona? So nakwambia the minute niliendanga tu sober hivi, madem waliendanga, una get? Because sasa hakuna dem anataka kusikia form ya ati wewe ukunywi na yeye anakunywa, yeye anapenda party life na wewe like probably kidogo hauko hapo, unaona? So hakuna dem anataka kusikia hivyo. So yes, kuna kitu uta lose, but at the end of the day kuna kitu una gain of which inakusaidia wewe ka individual, unajua. The other thing you can do to build your character as a man, zoea kusikizaga stories za come up stories. Come up stories inamaanisha msee anakama anasema venye alianza business yake, venye alistruggle kujenga business yake, venye probably what he had to do ama what are the struggles he went to go through kuweza kuona business yake ime succeed, unaona? Zoeanga kusikiza story kaa hizo, utaanza kuunderstand life that hakuna msee hupata hii kitu rahisi, unaona? Hata wale wase probably ako ina chance ya kupewa probably do na mzae wake, pia yeye ata go through struggles, only that zake zitakuwa different na probably zako, sawa? So if you get to a point enye kama mwanaume una learn kusikiza stories za wasee, sikizanga hizo vitu, unaona? So that anytime unasikiza una pick lessons zenye huyu msee ame go through. Because hebu imagine like in a week umesikiza wasee kaa wawili, probably wase wawili, most of them wako successful. Huyo msee utalearn kitu alilearn enye ilimtake probably 5 years kulearn, utakuwa umelearn in that one, seme 1 hour of listening to their story, unaona? Ukisikiza business person mwingine, probably venye business yake ilienda down and then akaresurface tena, utakuwa umepick lesson fulani, una get, utalearn vitu different sana, unaona? So this is one way also you can build your character as a man, ni kufika point unasikizaga stories za wasee na una try ku get lessons from kenye wao walilearn through experience na life yao, unaona? The other thing you can also do, manze, anytime una feel kuna venye uko stuck, acha nikuambia something that works every time. Ebu pray manze, ambia tu God, "Manze, mi hapa sina idea." Juu kuna point inafikanga kwa life yako Uko na hiyo desire ya kufanya kitu, kuna kitu unataka kufanya, unaona, kuna the next step unataka kutake, but hauna idea what you're supposed to do, unaona? Hapo ndio point unafikanga unaambia God, "Manze, mi sina idea kabisa, like I'm out manze, I'm stuck na feel ni kaa niko stagnant, nipe idea," unaona? Na unapata most of the times, by the way, idea ina come, unaona? Mi naweza kwambia for a fact, hata venye nilianza kufanya hii Men Hacks ilikuwa out of kuget to a point niko frustrated hadi naambia God, "Manze, aki si unipe tu hiyo idea moja," and Men Hacks came through, unaona? So try it even for you, unaona? Pia usifike point unaanza kugive up on life ati juu ni nini nini. Try God, unaona? At the end of the day, try God. Don't let anybody convince you that you are broke. Usiwahi convince you na msee that you are broke. Ni sawa, your mfuko haina do, bank account yako probably haina do, but always believe that you are wealthy, always believe that you are rich. Kwa nini? Because mindset yako itakuwa hapo, unaona? Always focus on what you are trying to achieve. Usiwahi focus on current situation yako. Acha nikuambie, most of the people wenye sahi wako na ile do unaweza taka ama ile life unaweza tamani, most of those people hawakuanza na kitu, una get? Most of those people wamegrow kwa slums, wengine waligrow ocha, wengine waligrow up tu in a normal home, but hawakuwa na hiyo do fulani, una get? So kama unatamani hiyo life fulani, usiwahi acha msee akwambie ati huwezi toka kwenye huko, unaona? So usiwahi focus sana na current situation. Just jua, acknowledge, by the way, hii ndo current situation yangu, but usijibelittle that hii ndo itakuwa current state yako forever, unaona? Always try to do something towards kutry kuchange maisha yako, unaona? Always jitume manze, we kama mwanaume always jitume, na hiyo ni kitu moja inaweza build character yako sana. Always never giving up, una get? Unasikianga wasee wengi wakikwambia ati, "Oh, mi nimetry vitu mingi before nifike point yenye nimeachieve kitu yenye niko nayo." It's because hiyo ndo probably reality ya life, that lazima utry vitu mingi before ufikie ile kitu yenye unafaa kusucceed nayo. And the reason for that, mi nadhani saa zingine inakuanga kuna experience umebuild over time, unaona? Na utasikiza story different, utasikia msee alianza tu kitu na ikawaka, unaona? But haitakuwa the same, inaweza kosa kuwa the same for you, but that doesn't mean that you give up. It means bado haujapata probably the thing that is yours, unaona? Na usiwahi tegemea idea ya mtu mwingine ati kukulishe, unaona? Usiwahi tegemea ati kukula na idea ya msee mwingine. Always strive kukuwa authentic we kama mwanaume, you get? The other thing you can do to build your character as a man ni kufika point yenye usiwahi dwell on problems. Unajua problems ziko hapo, but you always have to dwell on the solution. Ni nini solution ya hii kitu ni gani, unaona? And always try to figure out hapa solution ni gani, unaona? Usikuage ule msee wa kuitikia ati ukue bogged down na problems. Hapana. Anytime kuna kashida fulani kametokea, kaa tu chini, strategize, uone hapa solution inaweza kuwa ni nini, unaona? Even the simple things, because utakuwa una build something in you, una build ako ka stamina fulani kakusemanga, "Problem imekam, bas, okay, hebu tutatue hii problem, shida ni gani hapa hivi?" Unaona? Unaanza kuevaluate. Inaweza kuwa something as simple as probably TV haiconnect, probably una need sijui kufanya nini ama nini, una get? So ukianza kukua problem solver kwa hizo vitu ndogo, unapata hadi hizi vitu kubwa inaacha kukua issue, because ulishajifunzanga, usha build ako ka muscle fulani kaku solving problems every other day, unajua? Another thing you can do to build your character as a man ni kufika point you're a leader in your own perspective, in terms of anytime probably mko place ama mko setting fulani enye mko in like a community, probably ni shule, probably ni setting fulani ya mabeshte, ukiona kitu by the way hai make sense kwako, always speak out. Usikwage ule mse mwenyewe ananyamazanga na idea, alafu ukisikia mse mwingine akisema ako like, "Hey, hata mimi nilikuwa na the same idea, hata mimi nilikuwa nataka kusema the same." Unakaga wewe ni wewe mjinga, unajua? Kuaga ule mse mwenyewe ukaiona kitu imehappen, unafeel hiyo kitu haistand na wewe, simama useme hii kitu by the way makes sense, unaona? Always be the person mwenyewe una speak mind yako, unaona? Because ukifika hiyo place, it means you start to accept and to appreciate that pia wewe unakuwaga na ideas, unaona? Na pia wewe unaweza share ideas zako. Mi ni ule msee mwenye nikikaa place, hata kama hiyo situation kuna venye naona, ai, hapana, hii situation hai make sense, mi speak out, unaona? And the reason for speaking out is it's cause unataka kupea ase probably, unajua saa zingine ase hawajaona perspective yako na usipoisema hawatajua, unaona? So sometimes inatakanga sema hiyo perspective yako so that ase wasikie, unaona? Inaweza change venye pia wao wanaangalia the same situation. Another way you can build your character as a man ni kufika point enye unajua kudeal na pressure. Wacha nikushow. The more una get older, pressure inaendeleaga kuwa mob. Inaanzanga from family, friends, Pressure inaanza kukua, manze utasettle lini? Sasa inakuwaga either za utasettle nini lini, utasettle lini, utakuwa utaingia into marriage lini. Sasa wanaanza kukupressure for different things, unaona? Probably msee ako like, sasa atafuta katoi, sasa unafaa kuwa na katoi nini nini. So unaangalia huyu msee uko like, wewe uko na mtoi lakini wako amekushinda, so mbona unanichocha mimi nipate mtoi? You get? So every other time kutakuwa na hiyo pressure, na hiyo ni kitu huwezi avoid. So at the end of the day, kama unataka kubuild your character as a man, lazima ufike place unajua kudeal na pressure, unaona? Pressure itakuwa hapo, unaona? It's not going anywhere, but you need to know how to deal with pressure. Lazima ufike point uko na an answer for every question una predict that utaenda kuulizwa. Probably umeenda family setting, unajua tu utaulizwa ile swali fulani ya kusettle, unaenda hapo tu na answer yako, unaona? Unaenda unasema oh. Yani una come up na venye unajibingizi maswali, because at the end of the day pia zinakuwa garikari, utashinda umeulizwa the same question, kwani unafanyanga nini? Una get? Especially in these family gatherings, unasikiaga tu msee amekuuliza, sasa siku hizi unafanyanga nini, especially ukimaliza kugraduate. So always make sure uko na jibu ya hiyo question, unaona? The other way you can build your character as a man, fika place yenye umezoea rejection. And rejection namaanisha in this dating scene, manze, mademu atakureject, especially kama umefika point hauna kado fulani, una get? Ama uko point tu fulani hujiwezi, kuna venye hauna kakitu, zoea kurejectiwa, unaona? Because at the end of the day, once umefika point umeanza kurealize by the way it's not a big thing dem kukwambia no, it builds your character as a man kujua by the way you don't have to get every lady. Hii ni swali mi hupenda kuuliza wasee. Hebu imagine if you got, like, kawe ni chali, hebu imagine if you got every girl you wanted, like kila dem mwenye una text hivi unasema nataka kukucheki, kama ungekuwa unaweza kupata hao madem wote, what would your life be? Unaona? So at the end of the day, probably it's a good thing, probably kuna msee anaweza tamani kitu kaa hiyo, but at the end of the day mi nakwambia just fika point unazoea madem kukwambia no. Na mi kenye naombanga ni ati ile time nitakam ku make it that au madem wote wenye waliona kama mi sitoshi mboga ama sijafika hapo ama mi siko ligi yao, I wish tunaweza patana ile time nimeomoka, unaona? So that nione kama watani treat differently, una get? Nijifanye hata kidogo nimekusahau kidogo, hata sikujui, una get? Nione tu reaction yao, unaona? So accept that even ndio probably life inakuanga, si kila dem atasema yes to your approach, si kila dem atasema yes to you, sawa? Alright, and we've come to the end of this episode. Join me on the next episode, nitakuwa kuambia how to meet new people. Sawa, so zile vitu unaweza fanya to be able to meet new people. So join me on that episode, and kama kawaida.
Thanks.